Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiagiza Wizara ya Kilimo kuhakikisha tunaimarisha mashamba ya serikali katika nyanja zote. Eneo la kwanza, lengo lifikiwe la uzalishaji. Eneo la pili ni kuhakikisha mashamba haya hayavamiwi kwa njia yoyote. Utaratibu wa kiserikali, kama kuna eneo serikali inalihitaji kwa kuendeleza shughuli za maendeleo, Wizara ya Kilimo inatakiwa itoe ushirikiano katika kukabiliana na jambo hilo la kimaendeleo. Taratibu nadhani zinafahamika, tutaendelea kulisimamia hilo. Sasa moja katika eneo hili la shamba la Tumbe, uzalishaji wake kwa muda mrefu hauridhishi. Hapa kuna machungwa, kwa maana kuna michungwa, kuna miti mingine ya mbao, kuna minazi, kuna na mambo mengine, shamba linahitaji kuimarishwa. Humu ndani ukiangalia, tumekuwa tukiwaruhusu watu waendelee kulima kwa ajili ya lengo ni kuliimarisha shamba. Pamoja na watendaji wangu, mimi niwashukuru kwamba tumepiga hatua, lakini bado hatua hairidhishi. Hairidhishi kwa sababu serikali bado haijaridhika na matokeo hayo, ingawaje takwimu zinaonyesha zinapanda. Ni kazi moja nzuri na mimi niwapongeze kwa hilo, lakini bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali haijaridhika na hatua hiyo iliyofikiwa. Na kama haijaridhika, lazima tuchukue jitihada sote kwa pamoja. Mheshimiwa, hapa nashukuru kwamba sisi tuna mashamba, lakini watu wako katika chini ya tawala za mikoa, na ndio maana tunalazimika kwa vyovyote vile tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunaendelea kupunguza suala la wizi wa mazao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkuu wa Mkoa, tunachokitaka katika eneo la udhibiti wa uharibifu wa mazao isiwe kwenye mashamba ya serikali pekee. Mnajitahidi, tunaomba jeshi la polisi, kwa sababu nyie ndio mwenyekiti wa ulinzi wa usalama wa mkoa, vibali vitumike kwa mheshimiwa mashaha wetu wanaposafirisha bidhaa. Sasa hivi kule mkoani jana tumekuta kilio kizito sana, watu wanakata wanaingiza kwenye meli, hakuna ambushi yoyote ya kuuliza vibali vya mazao. Na ndio maana na sheha tunashukuru kwamba yupo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Moja katika wizara yetu ambacho tunalililia ni swala zima la wizi wa mazao uliokithiri kwa mashamba ya serikali, lakini na mashamba ya watu binafsi. Lakini eneo hili changamoto nyingine iliyokuwepo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, licha kwamba tuna wizi, lakini wizi wa hapa umekuwa tofauti kidogo, au katika wizi wa hapa umekuwa na mashamba ya serikali umekuwa tofauti kidogo. Kinachotupa shida, ukiwa na shamba la mtu binafsi, minazi hayaibiwi kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na mashamba ya serikali. Sasa wezi wana tabia, wanajua huwa serikali huwa mtu binafsi. Sasa ikishakuwa ya mtu binafsi ndio inadumu, ya serikali haidumu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili lishatuchosha. Tunachotaka, kama kuna watendaji wetu wanahusika kwa njia moja ama nyingine kutengeneza mchongo ili hujuma itendeke, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunatoa bayana. Najua mnafanya kazi usiku na mchana, lakini leo tunazungumza kweupe. Tukimpata huyo sio miongoni mwetu, na tutasimamisha kazi kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo leo kama ni muarobaini, tunaanza kufungua kurasa mpya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni njia yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ndio unapita na vyombo vyako unavyo. Naomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi anataka uzalishaji katika mashamba ya serikali. Sisi tunaona aibu leo, niwaambieni ukweli. Inafika wakati matukio ya kiserikali yameshamiri, tukisikia nazi tunazipata wapi, tunajinamia chini. Haiwezekani. Haya ni mashamba ya serikali. Serikali imefika wakati inataka matumizi ya jambo, hatunashindwa hata ni kuweza kusaidia angalau matukio kama haya. Sasa hapa pana mali za kutosha endapo tutasimamia kwa pamoja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa amezungumza swala la ofisi. Hili nalitumia ufafanuzi kabisa. Afisa mdhamini tumeshazungumza na naendelea kuambia tena, kwa bajeti yako, mtihani wako wa kwanza kwangu mimi kwa mwaka huu wa bajeti 23/24, tufanye kila linalowezekana hapa pabadilike. Kwa hiyo endapo tutafika bajeti hapana ishara yoyote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakwambia dhahiri kwamba mimi nitaanza vita vyangu na mdhamini, wala sitakuwa na vita. Nitajikurupusha na nitahakikisha hapa patabadilika. Kwa hiyo afisa mdhamini, hilo la kulalamika lalamika kwamba kila siku hapana kibanda, nadhani hili liishe. Ikishindikana mtaniambia, mimi niwaonyeshe pesa za kuzipata. Mkurugenzi utumishi, wewe umekuja kwa niaba ya katibu mkuu, hilo nishatolea maagizo. Isije ikafika kifungo cha Pemba mkaanza kupiga piga piga mahesabu. Hesabu moja na agizo moja ni hilo hapo. Liingie kwenye utekelezaji msimu huu, mwaka huu. Kama mtafanyaje, mimi nitakapokuja tena kwa mara nyingine tutahesabia. Tukianza kutumia tukiona jambo hili. Kwa hiyo moja katika eneo hili tunataka hili shamba liimarike. Hapa panakuja mji, panakuja maendeleo mengi. Ukishindwa kupadhibiti sasa hivi, patakuja kutushinda baadaye. Hilo tukubaliane kwa pamoja. Mkusanyiko uliokuwepo hapo utakuwa mkubwa. Hapa panakuja mji. Shamba hili liweze kusaidia harakati hizo za mji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunachotaka sasa kwenye shamba hili, tunataka embe zivunwe kwa taratibu, tunataka machungwa yavunwe kwa taratibu na nazi zivunwe kwa taratibu. Kama kuna maombi, serikali nzima, wizara nzima ya kilimo ipo Pemba, shirikianeni mfanye kwa mujibu itakavyoonekana inafaa. Lakini tunacho assess kama kuna mwizi kashindikana, maana bahati mbaya mdhamini mwaka huu kaanza kukamata wezi, lakini hapa hajakamata. Dodiani kakamata, Jasha, Ganda mmekamata, Gando mmekamata, Makuu mshakamata, hapa hajakamatwa na hapa kamatwe.
Gando Makoe mara mbili hapa hatujakamata, ndo vijana wapo.
Sasa tumeanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu na vijana hawa vijana mimi nilipata nafasi mara moja nilizungumza na mkuu wa wilaya, nikamwambia naenda kutembelea katika lile eneo. Nimefika eneo lililopo ni shamba la serikali, lakini kwa kweli ni jambo la aibu sana. Tumebarikiwa sana kuwa na mikorosho, badala ya kutusaidia na si korosho, leo inatusaidia katika kuhujumu, kuharibu mazingira, kukata mikorosho kwa ajili ya kupiga mkaa. Bahati mbaya sana, hata wenzetu baada ya kuweka kikosi kile pale kimekaa, lakini kuna wenzetu wengine hatuelewi, wanahisi kwamba bado watu waendelee kuachiwa wanavyotaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na wenzangu hatuko tayari sisi kuona mikorosho inaondoka. Kwa hiyo na hili tunaomba mtusaidie. Atakayenuna, atakayesema aendelee kusema tu. Mazungumzo na kusema tushasema sana, lakini bado shughuli zinaendelea. Kwa hiyo sisi kwetu vijana hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikifika Unguja naomba tufuatilie huo mkataba kwa mwanasheria, nadhani hakuna shida, tuuhaishe uweze kufika kwa lengo hili ambalo tunataka kulifanya ili litusaidie kufanya mabadiliko. Lakini mkuu wa idara, mimi nikwambie eneo hili tutalifanyia kazi haraka iwezekanavyo, lakini na wewe timiza wajibu wako.
Asante.